Unapotaka kuanzisha biashara mpya, kuna mambo mengi muhimu unatakiwa utekeleze. Huwezi kutekeleza mambo yote kwa ufanisi kama hauna maandiko yatakayokuongoza. Unatakiwa uwe na business plan ambayo ni dira itakayokuongoza kuanzisha biashara na kusimamia hiyo biashara yako uliyoichagua kuanzisha. Business plan nzuri ni ile inayokuongoza kuanzia mwanzo hadi pale utakapoanzisha biashara uliyoichagua kuanzisha. Business plan pia inaweza kukusaidia kupata mkopo kutoka benki na fedha kutoka kwa wawekezaji au wahisani kwa ajili ya biashara yako. Kwenye video hii tunaeleza jinsi ya kutekeleza mambo muhimu 8 ili utengeneze business plan iliyo bora. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Hebu kwanza tuangalie fursa za kuanzisha biashara mpya. Kabla hujatengeneza business plan ya biashara mpya uliochagua, kwanza ujiridhishe kuwa kuna fursa ya kufanya hiyo biashara. Jambo la msingi ni kuangalia changamoto mbalimbali zinazomkabili mteja wa biashara uliochagua na kuzigeuza kuwa fursa ya kufanya biashara. Sasa basi, zipi ni changamoto za mteja wa biashara uliochagua kuanzisha? Kuna changamoto nyingi za wateja wa biashara. Baadhi ya hizo changamoto ni kama zinavyoonekana kwenye video. 1. Eneo linalohusika hakuna kabisa biashara uliochagua. 2. Eneo linalohusika wafanyabiashara wachache wanafanya hiyo biashara uliochagua. 3. Kwenye biashara ya mitandaoni hakuna kabisa biashara ambayo umechagua. 4. Eneo linalohusika wafanyabiashara hawatoi huduma nzuri kwa wateja. Na 5, eneo linalohusika bei za bidhaa ya biashara uliochagua ni ghali kuliko uwezo wa wateja. Utengenezaji wa business plan. Baada ya kujiridhisha kuwa kuna fursa ya kufanya biashara, kinachofuata ni kutengeneza business plan. Utengenezaji wa business plan ya biashara umegawanyika katika sehemu 8 kama ifuatavyo. Moja ni muktasari wa business plan. Hapa unaeleza kwa kifupi utambulisho wa business plan yako. Unaeleza kwa kifupi kuhusu biashara unayotaka kuanzisha. Unaeleza jinsi utakavyopata ufumbuzi wa changamoto za wateja wa biashara uliochagua. Vile vile utaeleza soko la wateja unalolenga na muktasari wa uwekezaji, mapato, matumizi na faida ya biashara kwa muda wa miaka 5. Pia unatakiwa kueleza kwa kifupi dira na dhamira ya hiyo biashara uliochagua ikifuatiwa na malengo yanayotakiwa kufikiwa na hiyo biashara uliochagua. 2 ni maelezo mafupi ya biashara uliochagua. Eleza kuhusu umiliki wa biashara unaotarajia kuanzisha. Eleza pia mahali ambapo hiyo biashara itaanzishwa. Pia eleza mfumo wa biashara kama ni ya mtu binafsi, ya ubia au ya kampuni. Pia eleza malengo yako uliyopanga kuyafikia ya biashara ambayo umechagua. 3 ni uchambuzi wa soko la biashara. Unahitaji kuelewa kwa ufasaha biashara ambayo umechagua na mambo muhimu ambayo yamo kwenye soko la biashara uliochagua. Inabidi ufanye utafiti wa ushindani wa biashara uliochagua na ueleze mambo wanayofanya wafanyabiashara wa biashara uliochagua kukabiliana na ushindani wa soko. Eleza uwezo wa washindani na mapungufu yao katika usimamizi wa biashara uliochagua.
Kwenye utafiti wa soko, jaribu kuangalia historia ya biashara uliochagua na mambo muhimu katika hilo soko. Jaribu kuangalia wamiliki wa biashara uliochagua waliofanikiwa na angalia jinsi wanavyoendesha biashara zao. Kwa nini wanafanikiwa? Je, unaweza kufanya vizuri dhidi ya hao washindani? Nne ni maelezo ya bidhaa za biashara uliochagua. Eleza aina ya bidhaa za biashara uliochagua ambazo utakuwa unazo, ambazo utakuwa unauza kwa wateja. Pia eleza jinsi utakavyotoa huduma kwa wateja na jinsi utakavyokabiliana na ushindani katika soko la biashara uliochagua. Tano ni mikakati ya kuendesha biashara uliochagua. Inabidi uwe na mikakati ya jinsi utakavyoendesha biashara uliochagua. Biashara yako inatakiwa iwe tofauti kwa ubora ukilinganisha na washindani wako. Mikakati utakayotumia ni kama ifuatavyo. Kuhusu bei za bidhaa, hakikisha unaweka bei nafuu za bidhaa za biashara uliochagua ambazo zitakuwa na mvuto kwa wateja. Kuhusu huduma za mkopo kwa wateja, anzisha huduma za kuuza bidhaa kwa mkopo kwa wateja maalum ambao wanakidhi vigezo ambavyo utakuwa umeweka. Kuhusu matangazo ya biashara ya bidhaa, tumia mabango, mitandao ya jamii na hata redio au televisheni kutangaza biashara uliochagua. Kuhusu huduma kwa wateja, hakikisha kuwa muda wote wafanyakazi wako wanatoa huduma nzuri zinazokidhi matakwa ya wateja. Namba 6, muundo wa biashara na uongozi. Eleza muundo wa biashara ukitilia mkazo sehemu zinazohusika na uuzaji bidhaa za biashara uliochagua, ununuzi wa bidhaa, bohari au store ya kutunza bidhaa na viongozi watakaosimamia shughuli za biashara kwa ujumla. Eleza mmiliki wa biashara kisheria kama inamilikiwa na mtu mmoja, kama biashara ni ya ubia au ni biashara ya kampuni. Alafu pia eleza majukumu ya kila kiongozi na wasifu wake na uzoefu wake katika kuongoza biashara uliochagua. Mpango wa fedha wa biashara uliochagua. Inabidi uonyeshe uchambuzi wa kifedha wa biashara uliochagua ambao una taarifa kuu muhimu tatu. Taarifa ya kwanza ni taarifa ya mapato na matumizi. Taarifa ya pili ni taarifa ya mtiririko wa fedha wa biashara, na taarifa ya tatu ni taarifa ya mizania ya biashara. Uchambuzi wa kifedha unaonyesha taarifa ya mahitaji ya fedha na matumizi yake kwa muda wa miaka 5. Taarifa ya mapato na matumizi ya biashara inaonyesha mchanganuo wa makisio ya mauzo, matumizi na faida kwa muda wa miaka 5. Taarifa ya mtiririko wa fedha wa biashara inaonyesha mchanganuo wa makisio ya fedha za mauzo, matumizi ya fedha na fedha iliyobaki kwa muda wa miaka 5. Taarifa ya mizania ya biashara inaonyesha makisio ya kiasi cha mtaji kitakachowekezwa kwenye biashara na hali ya kifedha ya biashara katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Viambatanisho. Mwisho kabisa, weka viambatanisho kuthibitisha taarifa mbalimbali zilizowekwa kwenye business plan. Mfano wa viambatanisho ni kama vinavyoonekana kwenye video. Yaani ni historia ya mikopo ya siku za nyuma kama ipo, picha za bidhaa mbalimbali ambazo unataka kuuza, barua za utambulisho, leseni na vibali mbalimbali, haki miliki kama unayo, taarifa za kisheria na kadhalika. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutekeleza mambo muhimu 8 ili utengeneze business plan iliyo bora. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.